Mambo ni mengi sana, tumezungumza kwa ukubwa sana kuhusiana na sakata la Simba dhidi ya Al Masry. Kubwa zaidi tuhamie mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Tumulike mchezo huu Ibrahim AMBOKILE. Ubora wa Azam, ubora wa wachezaji wa Azam inaweza kufanya chochote kitu mbele ya Simba. AMBOKILE.
Yes, naweza nikasema ni moja kati ya mechi ambayo tunakwenda kuishuhudia nzuri na ya ushindani, intensity ya hali ya juu. Lakini moja kati ya kitu ambacho nachokiona ni kwamba mashaka yangu makubwa ni kwa Azam ambayo imekuwa ina changamoto katika eneo zima la defense line yao. Lakini pia Azam hiyo hiyo chini ya kocha Rashidi. Rashidi huyu bwana akibanwa kwenye flanks zake hana maajabu tena. Yaani Azam wewe mkamate Jibril Sila, mkamate na Nado Korokoroni.
Faisal Salum.
We Faisal mwache tu. We kamata wawili wale. Jibril Sila na huyu mwenzangu Nado. Manake Azam nguvu yao kubwa iko kwenye flanks. Na ndio maana timu mechi mbili ambazo zimepita hizo wamepata wakati mgumu sana. Kwa maana kwamba watu wanawatight kule pembeni. Ukiitight Azam pembeni, sawa, unajipigia kama Masai umenyang'anya sime. Umenipata vizuri? Ndicho ambacho kilichopo. Yaani Azam wewe watight pembeni. Unanipata, mwache Faisal tu azunguke. Kwa sababu Faisal ana kazi ya kufanya. Na hii mechi itakuwa na vita sana pale eneo la defense midfielders. Akaminko, Faisal pamoja na Sheikh Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma mwalimu.
Fabrice.
Sasa naona kabisa pale ndiko ambako kuna bato kubwa. Bato kubwa, na waamuzi inabidi mechi hii wawe makini. Kwa sababu hii mechi kama unakuwa na mwamuzi ambaye haeleweki, hii mechi huenda ikae mbovu. Lakini kama unakuwa na mwamuzi ambaye ni sahihi, tutakwenda kushuhudia moja kati ya mechi bora sana. Lakini mashaka yangu ni kwenye namna ambavyo Azam FC inavyojilinda. Imekuwa na changamoto kubwa sana. Mbali na kwamba kwenye mechi ya Coast haikuruhusu goli, lakini shida ikaonekana kwenye eneo zima la kushambulia. Ni moja kati ya maeneo ambayo kocha Rashid anatakiwa ayafanyie kazi sana. Vinginevyo litamkuta jambo KMC Rashidi. Rashidi huyu asipokuwa makini, vinginevyo litamkuta jambo KMC Mwenge pale. Awe makini sana. Lakini pia hata kwa Simba wamekuwa ni bora, yes, sikatai kwa ubora ambao walikuwa nao, lakini na wao ni kuweza kutumia chance. Sitegemei kuona yale ambayo yalitokea Zanzibar yatokee tena.
Zanzibar kulitokea nini AMBOKILE?
Magoli ya offside sasa tuataki.
Tunaweza kutumia kwamba kauli mechi ya kwanza Simba na Azam na Simba.
Mechi ya Azam na Simba, Azam ilinyongwa.
Azam ilinyongwa.
Ilinyongwa. Ilinyongwa Azam FC. Wewe angalia goli la Ateba, angalia goli la Ngoma, unaona kabisa ilikuwa ni clear offside. Sasa naomba waamuzi, watu wanalipa viingilio, watu wanalipa vingamuzi.
Na mzunguko ni 20,000 kwa
Waamuzi waitendee haki mechi hii. Hata kama inapigwa siku ya Jumatatu, siku ya kazi, lakini waitendee haki hii mechi. Maana hii mechi ni ya wahudumu wa baa tu peke yao.
Mechi hii ukiwa unamaanisha nini?
Hii ni wahudumu wa baa. She mechi yapigwa Jumatatu, afi kuna kazi hapo. Maana hata baa anabaki mhudumu peke yake. Wanipata vizuri?
AMBOKILE, kwa namna ambavyo watu wanaziongelea mechi za Simba na Azam zimeonekana zinaongelewa kiurahisi sana. Tumeona ndugu yetu Amiri Kiemba legend alitokea mbele na kusema kwamba wakiwa wanaenda kucheza na Azam maandalizi yanakuwa si makubwa sana kama wanavyofanya maandalizi wakiwa wanaenda kucheza na Young Africans. Umegundua nini katika maneno ya Amiri Kiemba? Natumai umemsikia kwa uzuri sana.
Sasa mimi sitaki kumcriticize Amri Kiemba kwa ubaya. Yeye ni mchezaji ambaye amecheza. Manake hadi haya anayasema, manake ana ushahidi.
Ndio nikakuuliza swali
Umelipata vizuri? Kwa hiyo kama ana ushahidi, tumwachie yeye na mambo yake. Mimi namheshimu sana brother wangu kwa kile ambacho amekisema. Unajua, umeona kama tukio ambalo limetokea juzi ile la Namungo na Simba, si ndio?
Of course.
Wale wahusika wale ndio wana majibu sahihi, kwa sababu picha hazikutuonyesha nini ambacho kimetokea. Inaweza kaandikwa ripoti yoyote hata kama ni ya uongo pale, mradi Namungo ikandamizwe. Si unanielewa vizuri?
Sahihi.
Ripoti inaweza katokea pale ni ya uongo kabisa, ili mradi Namungo ikandamizwe. Kwa sababu moja kati ya maisha ya amani na furaha nchi hii kwa waamuzi, wazibebe Simba na Yanga. Wakizibeba Simba na Yanga huko mtanzi mtaongea vizuri?
Ni kweli mechi ya Simba, Simba walibebwa mechi ya Namungo.
Sio alibeba wao peke yao. Hata Namungo pia alibebwa, Simba ndio alibebwa. Kwa kuna matukio ambayo unaona mwamuzi hakubalance matukio, kwa maana kwamba atoe usahihi wa kutafsiri sheria katika matukio yote. Faulu inafanyika kwa Namungo, faulu ikifanyika kwa Simba twende. Sasa maana yake nini?
Turudi kwenye kauli ya Amiri Kiemba. Nimekuuliza kauli yake umeng'amua nini kuelekea mechi ya Simba na Azam?
Hata wewe unajua tu kwamba yani kuna utofauti wa ugeni. Unanipata vizuri? Mimi simpingi, inaweza kuwa ni kweli au sio kweli. Lakini simpingi. Linapokuja swala la Simba, linapokuja swala la Yanga, shaka kila mmoja anakwenda uwanjani. Kwani viwanja vyetu hivi vinajaa mechi za kawaida?
Sisi tunajua mechi ya Simba na Yanga. Sasa naanzaje kumpinga Amri Kiemba?
Sawa, umeniambia umpingi, nataka umeng'amua nini?
Ndio maana kwambiaje uhalisia alichokisema Amri Kiemba ni uhalisia. Kwa maana kwamba ni kweli.
Mechi ya Simba na Azam umeng'amua nini na mechi ya Yanga na Azam umeng'amua nini? Namna mechi ambazo wanazicheza.
Sikiliza. Attention ya wachezaji wa Azam kuja kukutana na Simba vitu vili tofauti. Tofauti. Na moja kati ya kitu ambacho kinachokumba Azam kwa asilimia kubwa, wao nao wachezaji wanajiona ni timu kubwa. Wakienda mikoani wanabanwa. Wanashindwa kuja, wao inabidi wa fight watengeneze ukubwa. Ndio maana nasema alichokisema Amri Kiemba yuko sahihi. Yuko sahihi. Maandalizi lazima yawe tofauti shekhe. Viongozi waweza wakakataa tu, lakini ukweli ndio ulivyo.
Utofauti
Wewe akija mbunge na rais kuna utofauti au kuna usawa?
Utofauti upo. Sema Amri Kiemba umemuelewa engo gani ambayo ameizungumzia, lakini kwamba
Sasa Amri Kiemba anamaanisha management zinakuwa ziko makini sana, kwa maana ya kwamba kwa kwamba wapate intensity game bora. Sasa kama kuna sabotage, yani masuala mengine, lakini mimi ambaye nimemuelewa kwamba umakini unaongezeka. Jamani, hii ni mechi kubwa. Ndio maana nikakwambia mechi ya KMC na JKT Tanzania, KMC uwanja unajaa au jai?
Uwanja ujai.
Maana yake nini? Maana yake hata kujitayarisha kwa watu wanakosa kile kitu kinapeleka kuwashawishi waingie uwanjani.
Watu wanaangalia tofauti kwamba mechi ya Simba na Azam huaga haina intensity kubwa uwanjani
Sio kweli. Kama amesema hivyo, sio kweli.
Yani watu wanachomaanisha kauli ya Amri Kiemba kwamba
Kwa hiyo nataka kuniambia kama Simba ni tawi la Azam?
Yani Azam ni wana mahusiano mazuri na Simba.
Hapana, hapana. Hapana. Kuwa na mahusiano sio tatizo. Unaweza kuwa na mahusiano na ukafungwa kwa ubora. Si ndio? Kwani Azam kwenye mechi ambayo imepita imebadilisha kikosi kama Singida? Uhusiano ambao tuutaki ni kama Singida Black Stars. Ule ni uhuni ambao umetufanyia. Yaani una wachezaji wa maana, yani striker kacheze beki. Yaani leo sasa leo hii, si ndio? Yaani Feitoto akae beki namba 2. Bwana Feitoto mechi hii wewe cheza beki namba kati hapa. Huyu Yoro Diaby asicheze hapa, akae benchi.
Watu wanamulika hata huyo Feitoto. Ukiangalia kwenye mechi za Young Africans ni anapata chance nyingi sana na anazitumia vizuri.
Kwamba
Tofauti na mechi ya Simba kwamba tunagundua mechi ya Simba alipata penalty Faisal na akakosa. Kama unakumbuka vizuri mechi ya Simba.
sikiliza nyie, acheni kuzalisha vitu vya ovyo. Penalty kukosa ni issue ya kawaida. Inaweza katokea. One mistake one goal. Goalkeeper kakuwini unakosa. Kwa hiyo nataka kuniambia Faisal alidhamiria kukosa ile penalty? Mimi siamini katika hilo. Na kwamba chance hizo chance Faisal kapata ngapi? Na za Yanga kapata ngapi? Unajua tusifananishe mambo kwa sababu Faisal katoka Yanga, si ndio ana kisasi nao? Hapana, hapana.
Ni kama watu wanazalisha maneno ya uongo kwa sababu
Wapuzi kabisa hao. Wapuzi. Yaani mimi siamini katika hilo. Siamini katika. Ndio maana nikakwambia mechi ya Azam na Simba, Azam na Yanga, maandalizi yao kwenye hizi game ni tofauti. Tofauti kabisa. KMC na JKT, KMC na Ken Gold. Tofauti sheke.
Tumalizie kwa hili swali la mwisho kwa mechi ya Simba na Azam, kwa namna ambavyo unaimulika Azam pamoja na Simba. Vipi asilimia? Nani ana uhakika mkubwa sana wa kushinda ndani ya pitch?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Lakini kikubwa ni uwezo wa kutumia nafasi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikatabiri nani anakwenda kushinda. Ila ni mechi nzuri na ni mechi ngumu pia. Siwezi nikatabiri kwamba si fulani anakwenda kushinda. Hapana.
Kwa namna, kwa hiyo ina maana ngoma ni 50 kwa 50.
Ngoma ni 50 kwa 50. Ila timu yote ikifanya makosa itachukua.
Una uhakika kwamba ama una bado una advantage ama bado una moyo na AZAM FC kushinda mechi dhidi ya Simba, kwamba lolote inaweza ikatokea?
Lolote litakatokea kwa sababu ya mistake ambazo amekuwa akizifanya kwa asilimia kubwa sana. Umenipata vizuri? Yaani mistake ambazo amekuwa akizifanya kwenye mechi kadhaa, si ndio? Hata kwenye mechi za ligi kuu ukiondoa mechi za Simba, mistake ambazo anazifanya, ninaamini kabisa kwamba sehemu ambayo kocha anatakiwa kwenda kufanyia kazi ni eneo hilo. Ni eneo hilo. Lakini haimaanishi kwamba hata kama ikitokea Simba imekwenda kushinda kwenye hii mechi, basi ndio dabi ikawe kitonga. Hilo sahau.
Uba TV, excellence is our signature.